Kocha Nabi, ile chemistry ya uwanjani uioni kabisa. Shida ni nani? Inawezekana kocha anashindwa kuwatumia wachezaji. Umeelewa vizuri? Tofauti na ile Yanga kipindi cha nyuma. Yanga hii inacheza butua butua tu, limepigwa butu butu, limeenda kule, limepaa, limeshuka, si limeenda katikati. Wewe Yanga mechi ya tatu inacheza nusu uwanja, wanapigwa mpira nusu uwanja, mechi ya tatu. Mechi ya Simba nusu uwanja. Juzi wameenda kucheza na nani wale? Na Prison. Prison maskini ya Mungu ana usingizi, wanalala uwanjani, lakini wapi? Prison analala hivi usingizi wao, wanacheza mpira kwa wamelala hivi Prison, lakini wapi wameshindwa kuonyesha performance yao. Tafsiri yao ni nini? Tayari Yanga inaonyesha kwenye mambo ya ushindani wa ligi kuu Yanga inashuka. Sisi tunaojua mpira, ukiona timu ina performance, yani performance yake mechi ya kwanza chini, ya pili chini, mechi inayofuata tasare, mechi zinazokuja za mbele atafungwa. Yanga wajiandae kufungwa. Wamecheza performance ya chini mechi tatu, wamesare leo, mechi za mbele Yanga anafungwa, anaenda kufa na TRA, anakuja anamaliziwa na Simba, Simba anakuwa bingwa. Unabisha ika hela. Yanga anafungwa na TRA, anakuja kufungwa na Simba, Simba anakutangaza ubingwa kwa pointi tatu mbele. Kama unabisha tia hela. Mimi nasema Simba anaenda kuwa bingwa Tanzania bara. Nani anabisha? Salome unabisha? Tia hela kama unabisha. Simba ndio bingwa wa Tanzania bara, bingwa wa ligi kuu Tanzania. Tena mimi ndio naitangaza. Simba ndio bingwa wa mwaka huu msimu huu. Nani anabisha? Una Luemba, una Ahoua, una Libasse, wewe unasemaje? Nani awe bingwa?
Mwalimu wao ni wa kawaida kumaanisha hivyo?
Ticha kawaida, hamna kitu, hamna lolote,
Beki wa kawaida. Yanga hawajashtuka.
Hamna kitu. Kuna mtu anaumia hapa, yupo hapa hapa, yupo hapa hapa, kuna mtu anaumia hapa hapo, mwandishi timu ikifanya vibaya anaumia. Tuna enjoy sisi, tuna enjoy. Mimi nimeenjoy kwa kweli Yanga leo kusare tena, nimefurahi tena, hamna siku nilofurahi kama leo. Yaani nimefurahi sana kwa sababu Yanga wanapoona Simba anapoteza point wanajisahau kwamba hii ni ligi. Simba kadondosha point na utadondosha.
Wanasema mnabebwa nyinyi, kuna unfavorite mnapata mechi zenu mchezi,
Sio sisi protocol, sio sisi. Kama tutabishana sisi, sio sisi, ni protocol. Kwa sisi ndio tumegairisha mechi. Nijibu, sisi ndio tumegairisha mechi. Sisi tumeenda uwanjani, bodi ya ligi amesema uwanja una maji, hatuchezi. Msicheze mechi. Sisi tukacheze. Kwani sisi protocol?
Lakini kwa Yanga nafasi pia.
Protocol ukiona hivyo ndio ule muda unajua mimi nani, ndio muda huu sasa.
Kumbe kuna muda.
Kuna ule muda wewe unajua mimi nani. Au tutoe vitambulisho.
Msemaji anasema kwamba ili mwe bingwa lazima mfunge Young Africans, na nyie wote mmeshindwa kufunga Yanga.
Kwani raundi ya pili tayari?
Bado.
Bado. Mwambie angalie, arudie ile mechi tuliocheza ligi kuu kule Zanzibar, ifuatilie vizuri afu nazungumza hayo maneno. Achukue review ile mechi. Amwangalie Ahoua na Libasse kipindi wanapotembea. Waangalie kina Shabalala jinsi wanavyofanywa. Alafu ndo aje azungumze hayo maneno.
Mnafurahi sana leo kwa Young Africans kupoteza, wakati mnasahau tarehe 5 mwezi wa 4 mnakwenda kukutana na Azam FC katika uwanja huu wa Benjamin William.
Hakuna timu Tanzania kuizuia Simba. Hakuna. Narudia herufi kubwa. Hakuna timu Tanzania ya kuizuia Simba. Hakuna beki wa kumzuia Libasse, hakuna beki wa kumzuia Luemba, hakuna beki wa kumzuia Ahoua. Hayupo. Nani?
Walikuwa wapi hao?
Nani? Nani atamzuia?
Kile unagawa vitabu walikuwa wapi?
Nani atamzuia? Wewe uizuie Simba, Simba ni Simba gani uizuie? Sio Simba ile Simba wanayolia wao ile. Ya kina Kibu Denis sio Simba hii. Wewe Simba Libasse uizuie utaizuiaje? Hii Simba ndio kwa tunaitaka sisi, Simba hii ndio hii hapa. Ile Simba kina Miquissone na Chama ndio hii imerudi. Ndio hii sasa hivi. Kama wajui ile Simba huku Miquissone, Chama, Bwalya, sijui hata kijiko ndio hii sasa imerudi.
Mandala wanalalamika, wanasema ya kwamba dakika za jioni mwamuzi hakuwatendea haki, ulistahili kuwa mkwaju wa penalti.
Waambie protocol. Wewe wajibu tu protocol, sio sisi. Wala sio Azam.
Au kamati na sasa bila mbili.
Wala sio Azam, ni protocol. Yaani mtu akikuuliza hivyo, mwambie usiwasingizie Azam, protocol. Una cheo gani? Una nini?
Kumbe leo cheo kimeongea.
Una watu. Ukiona ubebwa una watu.
Miongoni mwa vipenzi vya mashabiki wa Simba ni pamoja na Faisal. Ameonyesha kandanda safi leo hii. X Factor ya kocha Fadlu Davids kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club.
Kanifurahisha.
Ile inaonekana salio bado kwenu liko dogo. Tajiri hatoi hela.
Kanifurahisha sana. Nini Faisal muda wote tutamuona katika viunga vya Msimbazi. Suri, mashabiki wa Simba tusiwe na haraka, muda wote Faisal atakuja kujiunga na mafundi wenzake, tupate X Factor watano. Maana tuna X Factor wanne, atakuja Faisal awe watano. Ndio timu pekee duniani je kutokea kuwa na X Factor wengi duniani. Timu imezidi X Factor kwa wawili. Simba mpaka sasa hivi tuna wanne, tunakuja kuongeza watano. Kwa hiyo timu nzima inakuwa na X Factor mpaka kipa X Factor.
Mpaka kipa ana X factor Simba. Yeah.
Mpanzu vipi anacheza pale kwenye timu
Graphic Mpanzu, huyu anaitwa Mpanzu Graphic Person. Chama anaitwaje unajua? Anaitwa Chama Mwamba Lusaka Empirical Formula. Chama Kotos Empirical Formula. Wewe unamjua Chama? Empirical Formula Chama. Wewe unamzuia Chama. Anazipiga zile faulo za pembeni, formula za pembeni kwenye chaka anaingiza kwenye box Mwamba Lusaka. Ndio mimi nawahesabia kama kanondosha.
Lakini huo msimu mwaka jana akawa bingwa.
Sawa, kwa ubingwa kwa upataji? Kwa mechi ngapi? Si propaganda. Ule ubingwa, ule sio ubingwa propaganda.
Mechi ya mwisho dhidi yenu. Ule nini?
Wao ubingwa gani? Sijui nani ajiuzuru, sijui nani ajiuzuru, huo ubingwa sio kuna ubingwa.
Ah, si mlikimbia.
Huo ubingwa gani?
Nyie si mlikimbia Mandala.
Eti sijui nani ajiuzuru, sijui nani ajiuzuru. Ngoja uone ubingwa mwaka ubingwa nani?
Wanaojiuzuru walikuwa wanacheza.
Simba Sports ndio champion wa msimu huu.
Upate wapi ubingwa?
Sema kweli.
The return of champion Simba Sports
Upate wapi?
Wapi Mandala?
Club.
Ana miaka mingapi huyu mtoto?
Simba Sponga yo mnyama.
Mandala, Mandala unabadilisha kauli.
Ana miaka mingapi huyu bwana?
Tunatembea hivi. Tunaula tena hapo, tuna rebasi.
Uko nafasi ya 4 kwenye ligi ujue.
Tunavimba hivi. Sawa, tunavimba tu hivi. Tuna rebasi tunamchungulia. Sasa hivi kwa Medala ananiuliza tu Mandala ngapi?
Nafasi ya 4 kwenye ligi.
Kwa baya shughuli imeisha, ashapoteza mbili. Ah, bado tatu hizi.
Kuna mtu kaniambia Mandala, Mandala tangu aanze kwenda mjini hujawahi kushuhudia ubingwa wa Simba.
Tumalize. Simba Sports mimi.
Tangu uanze kwenda mjini.
Ah, sasa sio shida.
Tangu uanze kuhojiwa.
Simba na Yanga, sikiliza, Simba na Yanga wanapishana vipindi kuchukua ubingwa. Yanga achukua misimu mingapi mfululizo? Simba alichukua misimu mingapi mfululizo?
Minne.
Huu ndio msimu wako wa mwisho, msimu anachukua Simba mwenyewe mnyama. Tunaanza.
Kwa hiyo unaanza kuiona Simba ikichukua ubingwa ukiwa
Lakini uko nyuma.
Mara ya kwanza inajulikana tena mnyama tunaenda kuchukua kombe letu kwenye PA.
unajulikana.
Na za chini Mo kasema PA kwenye ndege.
Ah, Mandala uko nafasi ya 4 lakini unaanza ubingwa.
Mjiandae. Kwenye ndege, PA kwenye ndege baba ile. Jiji. Tunatembea juu ya ndege na mabendera kwenye ya Tanzania baba.
Mandala, twende mjini.
Mandala kama unaona.
Ah, sio. Wewe Zai, wewe ni mtu wa mpira. Umeanza kufanya tasnia ya habari kwenye sekta ya mpira muda mrefu. Wewe unavyoiona Yanga na Simba performance zake uwanjani. Unajua Simba, Yanga wana X factor mmoja tu ni Pacome. Na ndio maana aliposimama Pacome uwanja mzima ulisimama. Simba tuna X factor hao
Na wewe pia ulisimama.
Na ulisimama.
wanne. Hamna sisi
Na wewe pia si ulisimama.
Tumesema uwanja mzima.
hamna. Mimi nimechukua video na clip na Yanga wao wamesimama na mshangilia Pacome.
Tumekuona.
Na wewe ulisimama lakini.
Mimi nimechukua clip hivi naambia jamani wamesimama wamesimama.
Kuona.
Na wewe ulisimama lakini.
Sisi Simba tuna X factor hao.
Wakati unangoja kwanza.
Wewe ngoja
Wakachukua video, wakati
Wakati
mwandishi wa
tunachukua video ulisimama.
unachukua video.
kameramani wa Yanga. Kameramani wa Yanga.
Wakati unachukua video ulisimama hujasimama?
Wakati tunachukua video ulisimama.
Haya sijasimama mimi, video nayo.
Umechukuaje video kwa kukaa?
Si hapa.
Video umechukua kwa kusimama
Umerekodi
Si hapa.
kukaa.
Hii hapa.
uko umekaa umesimama. Mimi nazungumzia kusimama tu.
Nina video hii hapa. Hamna, hii hapa video.
Kushangilia wala kufanya nini?
Si hapa, hii hapa.
Ah, ulisimama.
Kusimama. Ulikuwa umesimama umekaa?
Hapa nimekaa hao wamesimama.
Sio Mandala umesimama. Umesimama Mandala.
Ah, amekaa.
Ah,
Haya, mwandishi wa Yanga kashushuka.
Umesimama. Ah, Pacome alipoingia ulisimama.
Kashushuka. Nisikilize. Yanga wana X factor huyo mmoja Pacome.
Mmoja.
Simba tuna X factor wanne.
Sana nani?
Tuna Chama, tuna Ruemba, tuna Lebase, sisi tuna Aula. Wangapi?
Chama alikuwa hapati namba.
Wangapi? X factor wanne.
Chama Chama alikuwa hapati namba.
Ila Chama hapo alikuwa anasuguliwa.
Nani wango
Chama.
Alikuwa hapati namba.
manajirani tu walikuwa wanajilemaza tu makusudi, wanakaa na kosa matokeo kwa fitina zao. Wanaacha kumchezesha mchezaji wa maana na mweka benchi kwa fitina.
Fitina gani?
Waangalie sasa Mwamba.
Ah, kwa hiyo mnamwita mwana sasa.
Mwamba Lusaka karudi mtu hatari. Lebase.